Mtazamo wa mzee wakati ule ni kwamba natoka madarakani, yale mambo mazuri niliyofanya kitaifa basi yaendelee kufanyika kupitia taasisi ambayo nitakuwa naisimamia kwa njia moja au nyingine. Lakini hasa nia yake kubwa ilikuwa kuangalia jinsi gani tunawahudumia watu ambao wana mahitaji ya zaidi au maskini zaidi, na hasa walioko vijijini, na katika hasa maeneo ya kuimarisha afya za wananchi na huduma za afya kwa ujumla. Kwa hiyo hilo tuliweza kufanikiwa sana wakati mzee yuko hai, na yeye kitu kikubwa ambacho tulijifunza kwake, kwanza alivyoanzisha hii taasisi, alitaka taasisi ijiendeshe yenyewe.
Mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba haiwezi kuonekana kwamba hayupo na mambo yakaenda sawasawa na mkaendelea kumuasi?
Mzee alihakikisha kwamba hichi kitu hata kwenye ndani ya katiba kipo. Sisi kama bodi wenyewe, bodi yetu, na mimi kama mtendaji mkuu, tulipitia ile katiba yetu tukaiboresha. Miaka mingi tu imepita. Kwa hiyo tulijua kuna siku mzee ataondoka. Wake wote binadamu hatuishi milele. Mara nyingi taasisi zinakufa kwa sababu kunakuwa hamna mfumo, hamna systems, institutional development na systems. Kwa miaka yote 14 toka hii taasisi imeanzishwa, kuna mifumo imara imetengenezwa ambayo imekuwa inasimamiwa na bodi, lakini inasimamiwa na management. Na yeye kama msarifu sana sana tulikuwa tunampa tu taarifa.
Katika taasisi yoyote kuna masuala mazima ya fedha. Katika swala hilo la fedha na uchumi na kuendeleza taasisi hiyo itakuwaje?
Mzee Mkapa hakuwahi kutoa pesa yake hata siku moja kuweka kwenye taasisi, isipokuwa ni jina lake tu, sifa yake ndio ilikuwa inawapa imani wadau pia kuchangia. Na mdau yoyote hatoi hela yake na kuitupa tu. Anakuja kwanza anatathmini ndani ya taasisi, mifumo yenu ikoje, usimamizi, utawala bora ukoje, management ikoje, utunzaji wa fedha ukoje, matumizi ya fedha yakoje, je, mnafanyiwa ukaguzi, ripoti za ukaguzi zikoje? Na hivyo vyote sisi tunaviweka wazi.
Umesema hapa jina lake zaidi ndio lilikuwa linaaminika na jina lake ndio lilikuwa limesimama na watu wanachangia kutokana na uwepo wake wa jina hilo na kusimamia katika masuala mbalimbali. Hamfikiri sasa au hamna wasiwasi kwamba hao wadau na wahisani wanaweza wakapungua katika kipindi hiki ambacho hayupo?
Hapana, hata kidogo. Hata kidogo hatuoni hilo. Siku zote maandiko ya kutafuta fedha tunaandika sisi watendaji. Bodi pia inaangalia alafu inayabariki, tunaendelea mbele. Kwa hiyo mimi na imani wadau wa maendeleo wanamfahamu.